Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tusikilize wasifu wa ndugu na kijana na mtoto wetu Demunga Furaha Wilonja. Kuzaliwa. Demunga Furaha Wilonja alizaliwa tarehe 28 mwezi ule wa sita mwaka 1998. Mahali alipozaliwa ni kijiji cha Sunuka mkoani Kigoma. Elimu yake, elimu ya msingi aliipata katika shule ya msingi Makuburi Jeshini. Shule hii ipo pale Ubungo External. Alianza shule ya msingi mwaka 2005, alihitimu mwaka 2011. Alifanikiwa kufaulu na kwenda sekondari. Elimu ya sekondari aliipata katika shule ya Yusufu Makamba iliyopo Ubungo External. Elimu ya sekondari aliipata mwaka 2012 na alihitimu mwaka 2015. Bi yake alifaulu kwa ufaulu mkubwa na wa hali ya juu sana na kufanikiwa kwenda advance, yaani kidato cha tano na cha sita. Advance alisomea pale Temeke mwaka wa 2017 na akahitimu mwaka 2018. Alifanikiwa kujiunga na chuo cha anga kiitwacho Tausi, yaani Tanzania Aviation University College kilichopo Tabata. Chuo hicho alisoma kwa muda wa miaka 3, yaani mwaka 2019 na akahitimu mwaka 2021. Kazi. Kutokana na ubora wa performance yake chuoni hapo, aliteuliwa kuwa mkufunzi kwenye chuo cha masuala ya anga kilichopo mkoani Mwanza. Marehemu Demunga Furaha alifanikiwa kuandika kitabu chake kiitwacho No Glory Without History, maana yake hakuna utukufu bila historia. Kitabu hicho kwa kina tafsiri yake ni kwamba hakuna utukufu bila historia. Hichi ni kitabu ambacho marehemu Demunga alikiandika. Maisha yake ya utumishi. Maisha yake ya utumishi. Alikuwa mmoja wa viongozi wa kwaya ya Paradiso kwenye kanisa hili la hapa kwetu. Lakini pia alikuwa kiongozi wa idara ya vijana tangu mwaka 2018 mpaka umauti ulipomkuta, ambapo aliweza kujijengea tabia njema na kuwa mfano wa kuigwa kwa watu wote. Mfano wa kuigwa kwa watu wote na hasa sisi vijana zaidi. Ugonjwa. Ugonjwa. Tunakumbuka ilikuwa mwezi wa 4 mwaka 2021. Marehemu Demunga alianza kuumwa, tukampeleka hospitali ya Amana kwa ajili ya vipimo. Pale Amana ilishindikana. Iliposhindikana pale, alipelekwa hospitali ya Muhimbili kwa vipimo zaidi kubaini alikuwa kwenye vipimo pale Muhimbili walibaini alikuwa na kansa ya koo na akaanza matibabu Pale hospitali ya Muhimbili. Ilipofika mwaka wa 2022 wakamrufaa kwenda Ocean Road, ambapo pia kwa vipimo vyao walibaini kuwa kansa hiyo imefikia steji ya 3 kwenda ya 4. Wakawa wamemwandikia tiba ya chemotherapy na radiotherapy, yaani tiba ya mionzi. Familia baada ya kuona
Wakati anaendelea kusoma historia, namuomba mtu mwenye gari namba T 956 DMB aende kwenye gari haraka, kuna mission ya haraka kwenye hiyo gari. Asante.
Familia baada ya kuona afya ya mgonjwa ilikuwa imedhoofu sana, tulikubaliana kumpeleka hospitali za nje ya nchi. Tulifanikiwa kumpeleka nchini Burundi baada ya kuona hapa nchini imeshindikana. Na hospitali hizo tulizopeleka kule Burundi ni hospitali kubwa zinazoongoza kwenye nchi ile ya Burundi. Tulipeleka hospitali ile ya CMCK hospitali, lakini pia tulipeleka kwenye hospitali ile ya Prince Louis Rwagasore. Hospitali ya tatu tulipeleka Tanganyika Care za nchini, zote hizi za nchini Burundi. Kifo baada ya juhudi nyingi ya maombi, sala, dua. Ilipofika Jumamosi wiki iliyopita tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2026 muda wa saa 2 usiku, Mungu aliruhusu umauti ukampata. Shukrani na hitimisho. Tunashukuru mliokuwa nasi toka alipoanza ugonjwa mwaka ule wa 2021. Tunashukuru sana kwa upendo wenu na umoja wenu. Mlikuwa pamoja na sisi kwa maombi, sala na michango mbalimbali. Tunawashukuru pia majirani zetu, wachungaji na Wakristo wote. Mlikuwa pamoja nasi toka tulipopatwa na hili, hamkutuacha. Mungu asiwapungukie, azidi kuwabariki. Marehemu Demunga kwa ujasiri mkubwa anaungana na Ayubu ya Ayubu sura ile ya kwanza mstari ule wa 22. Ayubu akasema, nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena uko uchi vile vile. Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni kwa kusikiliza.